Bwana, wakati gari la Prince Dube likiwaka tena kwa spidi kali, wengine wakisema tayari imeshakwisha kukata breki kwa sababu kwenye mechi mbili tayari Prince Dube amesha score magoli 4. Kwa hiyo kwenye ile orodha ya wafungaji Prince Dube ni moja kati ya wachezaji ambao wako kwenye ile orodha ambaye akiwa na magoli 4, wakati anayeongoza akiwa ni Elvis Rupia kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars akiwa na magoli 8, wakati Suleiman Mwalimu yeye ana 6. Jean Charles Ahoua leo akifunga goli lake la 7. Bwana, wakati Prince Dube akiendelea kufanya ya kwake kwenye michezo hiyo miwili ambayo yote ameingia kambani, mchezo wa kwanza akifunga hat-trick na mchezo wa pili akifunga goli moja. Bwana, tumeona kongole zimeendelea kumiminika kwake Prince Dube mara baada ya kuwa na mwenendo mzuri ama mwendelezo mzuri wa kuweza kufunga magoli. Sasa moja kati ya watu ambao pia wamempongeza Prince Dube ni mchezaji mwenzake Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambaye yuko ndani ya klabu ya Yanga ambaye kwa sasa ni majeruhi na kwenye michezo miwili yote hajaonekana na bado aendelea kuuguza majeraha yake, majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Clatous Chota Chama, yeye cha kwanza ameposti picha akiwa na Prince Dube, na picha hii inaonekana ni picha ambayo ilikuwa ni mchezo dhidi ya TP Mazembe, lakini picha hiyo akaambatanisha na ujumbe unaosoma hivi: Prince yupo hivi, yani akaweka alama ya moto, lakini akasema ni mwendo wa humtu. Ndicho ambacho amekiandika Clatous Chota Chama ambaye amempa maua yake mshambuliaji Prince Dube juu ya kiwango chake alichonacho kwa sasa. Chama ameandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika Prince yupo hivi, yani yuko moto na ni mwendo wa humtu. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo ameandika Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mimi naona nikusogezee kile ambacho amekiandika Clatous Chota Chama baada ya kutambua kile ambacho Prince Dube anakifanya hivi karibuni akiwa na mwenendo mzuri sana ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu Yanga kesho wanavana na Dodoma Jiji kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, na Dube ni moja kati ya wachezaji ambao uhakika wa 100% kuwepo kwenye huo mchezo ni mkubwa sana kutokana na kiwango kikubwa ambacho ameendelea kukionyesha. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezea, ukiachana na kongole ambazo amekuwa pia akizipokea kutoka kwa wachambuzi mbalimbali juu ya kiwango chake, lakini pia hata wachezaji wenzake wameonekana kumpongeza. Ali Shabani Kamwe ni moja pia kati ya watu ambao wamekuwa wakiandika juu ya kiwango cha Prince Dube baada ya kuwa amefunga magoli hayo 4, lakini hii inatokana na ile clip ambayo ilisambaa Dube akiwa na mtumishi wa Mungu akiombewa, na mara baada ya kuombewa Dube wana gari lake lilianza kuwakia kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe licha ya kutoka sare ya 1-1, lakini Dube ni moja kati ya watu ambao alifunga goli la dakika za jioni kabisa na kuweza kuiokoa Yanga na kuibuka na alama moja ambayo ni muhimu sana kwenye michuano ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya hapo sasa akarejea na hat-trick. Mara baada ya hapo amekuja na goli moja. Kwa hiyo unaweza kusema kwenye michezo mitatu mfululizo Dube amescore magoli 5. Kwa hiyo unaweza kuona moja kati ya wachezaji ambao wana wastani mzuri sana. Kwa hiyo kama ataendelea kwa hivi, maana yake huenda tukashuhudia Dube yule wa klabu ya Azam, Dube yule ambaye alikuwa anategemewa na klabu ya Azam bana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa mtandaoni, lakini pia kauli ya Clatous Chota Chama akiappreciate kile ambacho Prince Dube anakifanya kwa sasa kwenye michezo hii mbalimbali. Kwa hiyo pengine huenda ukawa ni mwanzo mzuri wa Prince Dube kufanya makubwa kwenye michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara na ile ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ni moja kati ya hali ambayo sasa inamrejesha kwenye hali yake ya kawaida, maana tumeshuhudia mara kadhaa Dube akiwa moja kati ya wachezaji ambao walionekana hawana furaha kabisa pale ambapo alikuwa akikosa magoli mengi. Tukianza kwenye ule mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani, mchezo ambao Yanga walikubali kichapo cha goli 2-0. Dube alikosa magoli mengi sana na alionekana kutokufurahishwa na ile hali, na kuna muda mpaka alikuwa anaomba msamaha mashabiki mara baada ya kukosa magoli mengi. Lakini baada ya hapo pia mchezo dhidi ya MC Alger, mchezo ambao pia Yanga alikubali kichapo cha goli 2, moja kati ya nafasi alizopoteza Dube, bado ile hali iliendelea kumfanya kuwa mnyonge na kumfanya Kutokujiamini kabisa, lakini kufunga hat-trick, lakini pia kuanzia kwenye ule mchezo dhidi ya TP Mazembe ni moja kati ya jambo ambalo lilimrejesha, na tuliona hata wakati anafunga goli dhidi ya TP Mazembe, goli la dakika za jioni, alilia uwanjani, alipiga magoti na hakuamini of course kile ambacho kilitokea, na mashabiki wa Yanga baada ya pale walianza sasa kumhamasisha Prince Dube kwamba anaweza na anaweza kufanya makubwa sana akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Na tuliona pia namna ambavyo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alivyokuwa anazungumza na Dube mara baada ya mchezo dhidi ya TP Mazembe. Of course unaweza ukasema alikuwa anamtia moyo pia kwamba kama ameweza kuscore na ameweza kuisaidia timu ya dakika za mwishoni, basi anaweza akafanya makubwa pia hata kwenye mechi zijazo. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Dube mara baada ya mchezo dhidi ya TP Mazembe alipokea sana kongole na alipokea maneno ya faraja kutoka kwa mashabiki, kwa wachambuzi pamoja na viongozi wake, na pengine huenda ni moja kati ya maneno ambayo yamemjenga mpaka kwenye michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo sasa unaweza kusema moto umewaka, moto wa Dube umerejea. Na tumeona pale ambapo Dube kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate wakati Dube anafunga dhidi ya Mashujaa, Dube wakati anafunga magoli matatu, mashabiki walikuwa wanaimba Dube Dube Dube. Lakini pia mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ni moja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanampa support kubwa sana. Lakini pia tumeona mara baada ya hapo mashabiki wamekuwa sasa wakizungumza mazuri ya Prince Dube, na of course Dube anayaona kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki, kile ambacho kinazungumzwa na wachambuzi, kile ambacho kinazungumzwa na viongozi wake. Lakini pia hata hiki ambacho Clatous Chota Chama amekizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni moja kati ya jambo ambalo pengine inaendelea kumuimarisha na kuona kwamba tayari sasa anaweza akaisaidia timu na tayari sasa ni moja kati ya wachezaji ambao ni tegemeo, na yeye pia amejiposition kwenye nafasi ambayo anajua kabisa kwa sasa nikiwa ninacheza au nikipangwa na kocha natakiwa kuisaidia timu na nina uwezo wa kufunga kama ambavyo amefanya. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona nikusogezee kupitia Yuhoma Online TV juu ya kile ambacho amekizungumza Clatous Chota Chama kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akizungumza kwamba Prince sasa ni moto, ni mwendo wa humtu. Kwa hiyo ni mwendo wa kufunga magoli. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube unaweza kusema sasa amerejea. Amerejea. Japo kuna taarifa ama tetesi za Yanga kusajili mshambuliaji mmoja ambaye anakuja kusaidiana naye, lakini unaweza kusema kwa sasa Yanga, hata mashabiki wa Yanga wakisikia pengine Yanga wanataka mshambuliaji, huenda wengine wakawa na cha kujibu kwamba inakuwaje mnamleta mshambuliaji wakati tayari tuna Prince Dube. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo la kujivunia kwa klabu ya Yanga, ni moja kati ya jambo ambalo pengine kila shabiki wa klabu ya Yanga anaweza kuzungumza juu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.